Kuna siku umefurahi basi ni leo.
Mimi masuala mapenzi na mwanaume mmoja hapana.
Usiwe na wasiwasi, hilo lishapita.
Ama kweli imani hufa kwa sumu ya ujira mbaya.
Nimesema toka. Na nisiwe kukuona kwa hii compound tena.
Acha ushamba bwana, wewe ni mtoto wa mjini.
Sana acha kuwa mwoga. Kwa mganga unakaa shujaa.
Alafu katika familia yetu hakujawahi tokea mtu hata mmoja kuwa na tabia za ajabu kama vile Caleb.
Shosti, mambo.
Niambie shosti.
Hey, nakwambia ni ule mpango wetu yaani uko karibu kukamilika.
Eh,
Muda wowote yule taira twamtoa nje.
ah, kweli. Eh,
Hey.
kwa hivyo clear.
Nakwambia ni usijali, muda wowote nje mataira.
Ah, ni sawa shosti. Unaona sasa mpango wetu umeenda vizuri.
Nakwambia hapa hapakai.
Sawa, sawa shosti, vizuri.
Hapo uko vizuri lakini.
Ah, poa. Niko poa nashukuru, alhamdulillah. Wewe?
Ah, mimi pia niko poa, nilikuwa nakupasha tu hivyo.
Haya, sawa shosti. Tukikutana tutaongea mengi, wala nimefurahi.
Hapo uwe na siku njema.
Haya, poa.
Haya.
Caleb. Caleb. Yuko wapi huyo?
Hata sijui. Nafikiri ndo.
Hebu njoo hapa. Njoo hapa. Kaka, kwa kweli umenizalilisha sana. Yaani umetoa kabisa imani yangu kwako. Yaani hauwezi taka kumbaka shemeji yako. Alafu Caleb, hizi tabia za kiajabu ajabu umerithi kwa nani wewe? Sikiza, nimesema sitaki kusikia chochote kutoka kwako sasa. Sawa? Sasa sikiza nikwambie. Hivi ni muda wa kwamba ukusanye kilicho chako na utoke nje. Caleb, nimesema sitaki kusikia chochote kutoka kwako, sawa? Nimesema toka.
Lakini mume wangu msamehe, huenda alipitiliwa.
Lakini alipitiliwa huyu. Mbona sipitiliwa akakosa kuvaa nguo? Huu ni ujinga. Caleb, nimesema toka. Nimesema toka nje Caleb. Sawa? Wewe, nenda huko. Kwenda kabisa. Na nisiwahi kukuona kwa hii compound.
Hamna. Yaani huwezi kufukuza mdogo wako wa damu kisa ni binti ambaye umemtoa mtaani juzi. Kiukweli Hezron unafeli.
Ingelikuwa wewe ungefanya nini Yusuf? Alafu usihukumu kitabu kwa cover ya nje. Yule dogo sasa hivi amekomaa. Hata kama kuzungumza hawezi, lakini ana hisia.
Sikatai ana hisia. Ila wewe mwenyewe unaijua hali ya mdogo wako. Na siku ile katika msiba wa wazazi wako uliahidi familia kwamba utaishi naye. Leo hii unamfukuza kisa mwanamke. Kweli Hezron?
Kijana, naomba utulie, bado hujajihisi vizuri. Nimekupata na kambao kwa mkono kwa shamba yangu ukiwa umepoteza fahamu. Kwani nini tatizo?
Sasa nisikize, mimi nishafanya maamuzi na siwezi nikabadili chochote kile. Sawa. Na ninachokumbuka mimi katika familia yetu hakuna mtu hata mmoja ambaye amekuwa na tabia za kiajabu kama vile alivyo yule Caleb. Sasa nakwambiaje? Yaani bora aende tu. Wa vile wake na Mumba watamtangulia.
Sikatai, hayo ni maamuzi yako. Ila naomba utambue kwamba damu ni nzito kuliko maji, na uzuri wa mkakasi ndani kipande cha mti.
Wewe si ndio umekuwa yani misemo misemo, si umekuwa ndo madebe au nani? La, mimi tayari nishasema na siwezi nikarudia maneno yangu. Na ukumbuke sasa hivi tayari ushaniuzi. Baadaye.
Ah, pole sana ba mdogo, sikujua una shida ya kuongea, lakini inaonekana wewe sio bubu. Naomba ufungue mdomo wako kama hutojali. Fungua mdomo wako. Ah, swadakta, nilijua tu hili. Na unaitwa nani?
Mimi
Oh, Caleb. Nini kilifanyika? Oh, kaka. Ah. Akakufukuza? Eh. Cha kuelewa. Makweli imani hufa kwa sumu ya ujira mbaya. Pole sana mdogo wangu. Lakini ondoa wasiwasi. Nitakupeleka kwa baba mmoja. Anajua masuala kama haya ya tatizo kama hili. Nina imani tatizo lako litaisha. Usijali mdogo wangu. Kwa sasa utaishi hapa kwangu mpaka utakapopona ugonjwa wako. Ni sawa? Ondoa shaka kabisa, tutaishi na wewe hapa.
Caleb!
Hez, umepatwa na nini?
Caleb. Faye.
Caleb,
Ana nini Caleb? Ana nini Caleb?
nimeota unataka kumdunga kisu Caleb.
Hez, we ni mtu mkubwa, hivi hujui tofauti ya ndoto na hali halisi? Huenda ni mang'amung'amu tu.
Lakini Caleb mdogo wangu nini?
Acha kujifikiria sana, huenda ni ndoto tu, usijali. Sawa mpenzi?
Lakini Caleb mdogo wangu.
Caleb, acha kuiweka hiyo ndoto ikae kitu serious. Hiyo ni ndoto tu. Cheka basi. Cheka. Ama nalia.
Hapana, usijali.
Okay, basi tulale.
Sawa.
Kida. Akumbe dogo tayari alifukuza bwana.
Da, kwa nini bwana?
Tulie basi nikupe kisa jomba. Si dogo tayari bwana alishikwa na upoiro bwana. Kaona shemeji yake ndio kumalizia mwezi haja bwana.
Da. Lola. Acheni ya wenzio akae. Angalia kwenu.
Mwambie bro, yule dogo mlikuwa mkimuonea sana. Halafu jamaa Azron amezingua sana, hata sielewi mimi.
Ah. Ni vipi nyinyi? Hebu acheni kuza kipasta basi. Ha? Alafu mnapoja achilia achilia. Kama watoto wazuri ama vipi mtaka matongozi nini?
Namuelewa huyu.
Wanatutukana ama hata sielewi ya.
Ah, nyinyi ndio majogoo mjini.
Haya, hizo pilika pilika ulikuwa elekea wapi? Maana inaonekana si nzuri kabisa.
Mimi nina shida
Na shida gani shosti yangu?
na nina wasiwasi mkubwa sana. Kuna vijindoto Heza ameanza kuviota na vinanifanya nianze kushuku kwamba atajua nia yangu.
Ndoto? Ndoto aina gani?
Mnaowika kila saa bila kujua mko wapi na ni saa ngapi. Hii ni karne mbaya, utambua hilo.
Sawa bwana pasta. Ila leo nisamehe, sina fungu la kumi bwana.
Cheki mwanangu. Ende zetu tuacha.
Achana nao kwe.
Yaani bro, natumai huko Caleb alipoenda Mwenyezi Mungu anamwangalia. Yaani Azron hakutakiwa kabisa kumfukuza Caleb kisa mwanamke. La kuingia akilini hilo.
Wala tusitie shaka. Kuna mzee mmoja hapo kati namwamini, natumaini kabisa atatatua hilo tatizo lako.
Hey, basi acha tufanye kesho. Sitaki Heza ashuku chochote.
Wala tusijali, kila kitu kitakuwa sawa, ondoa hofu.
Sawa, mimi nakuaminia, tufanye kivyovyote.
Basi kesho usinibwage.
Sitakubwaga kwa vile nina matatizo, nitakuja tu twende. Niko tayari kwa lolote.
Na ni sawa.
Sasa mshauri. Huyu kijana kabisa sijui. Tatizo lake ilikuwa ni za ulimi zilikuwa zimeshikana. Na kama ulivyoona amezikata. Sasa huyu tatizo lake limeisha.
Kijana, kwanza nikushukuru sana, maana hii kazi umeifanya ni kubwa sana, na mimi naheshimu sana ujuzi wako. Sijui inagharimu kiasi gani cha pesa hii kazi ambayo umeifanya.
Umeniambia kwamba wewe wamsaidia huyu kijana. Sasa kwa nini mimi nisifanye wema kama wewe vile unavyofanya?
Hapana kijana. Cha Kaisari apewe Kaisari. Huyu mimi ni ndugu yangu kama vile wewe.
Sawa, nishakuelewa. Basi wewe nipe chochote ambacho utaona kwamba kitanifiti. Mimi niko sawa. Tashukuru sana.
Sawa kijana, hapa niko na shilingi 200 hapa. Chukua hii kwa sababu ya kumtibia huyu kijana. Nashukuru sana. Maana sio wote wangenifanyia kama hivi.
Sawa. Kama nilivyokuambia, wewe chemsha maji ya moto, changanya na tangawizi, mpe anywe. Na naamini kwa huu ujuzi wangu nilioachiwa, urithi wangu, hiyo ndo dawa kamili.
Asante sana kakangu. Nitakuwa anaumia sana. Nasikia uchungu, naomba nimpeleke nyumbani.
Bro, tatizo lako limeisha. Wewe fuata hayo maagizo kwa wiki mbili. Wiki mbili. Kama vile nimekuambia, maji ya moto, tangawizi, changanye, mpe anywe. Tatizo lake limeisha, na kama hajapona mregeshe hapa.
Mimi nashukuru sana. Acha tu sisi tuwahi nyumbani. Sawa kijana, mimi nakuheshimu kwa hilo ulilonifanyia. Si binadamu wote wangelifanyia kama hivi.
Sawa. Nyinyi nendeni. Fuata maagizo.
Kwa hilo ondoa shaka.
Sawa. Mweza kwenda.
Nimesikia mtu amekaribia kilinge. Kujeni wasichana. Kujeni, chaiona matatizo yenu. Kujeni ingia katika kilinge. Pita na huko, kuja huko wewe. Kaeni. Nishaona matatizo yenu. Kuna mmoja hapa ana nia kumpoteza mwenzake akili. Fahamu zake hataki zikuje. Nani huyo?
Kweli mganga, ila
Msichana, katika jukumu zima la kusaidia kuna shida imetokea.